Yetu TV, karibu katika Heka Heka ya siku ya leo, ikiwa ni siku nyingine weekend bora kabisa ambaye tunakutana na wadau wapenzi na wote wana burudani ndani na nje ya mkoa wetu wa Njombe. Lakini siko peke yangu siku ya leo, naitwa Mzee wa Tatu, niko naye.
Anko G, niko hapa bwana.
Yeah. Uko poa?
Niko poa kabisa. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Weekend inasemaje?
Weekend bwana ndo tunamaliza hivyo.
Hivi tunaanza?
Tunamaliza leo Jumapili.
Jumapili. Jumapili tumeshaanza wiki nyingine.
Na nimeshatoka ibadani.
Eh?
Nimetoka ibadani.
Haya. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tuko naye Uncle G, lakini pia katikati yetu baina ya Uncle G na Mzee wa Tatu tuko na mwanamama.
Mwanamama mtoto.
Eh?
Tusikie sauti yake. Mambo.
Shikamoo.
Marahaba, mzima.
Mimi mzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni mtumishi wa Mungu pia tuko naye leo. Okay?
Mi natamani ajitambulishe yeye mwenyewe. Asije akasema mbona kama vile hawezi kuongea, wanamtambulishia.
Tunamfagilia. Sije ikatokea zile za ndugu zetu wale.
Ndugu
Bwana, mashabiki wa Asili Yetu TV wanatamani kufahamu naitwa nani?
Kwa majina naitwa Dorcas Sanga.
Dorcas Sanga.
Ndiyo.
Watu wengi wanaweza kana najiuliza Dorcas ni mtu mzima ni mtoto? Maana siku moja tumeongozana sehemu nikakuta watu macho wanaangalia. Yaani nikasema kwenye vichwa vya watu hapo bado tayari wanajaji kwamba huyu ni mtoto, Na maswali, ni mtoto ni mtu mzima.
Wamebaki na maswali.
Mi mdogo, ni mdogo.
Mdogo?
Ndiyo.
Sawa, umbo ni mdogo. Tunataka kutuambie wewe ni mtu mzima, wewe miaka 18 tumevuka au bado tuko chini hapo?
Bado.
Bado.
Ndiyo.
Mzee wa Tatu, kijiti kwako. Kwangu ameruka kamba.
Okay, mimi mara ya kwanza naanza kumfuatilia Dorcas. Ni mara baada ya kuona baadhi ya klipu zinaanza kusambaa sambaa. Na hizi zilitokea kwenye namba, ilikuwa ni upande wa status, ni kwenye line ya Sharobaro wa Njombe, nikaona clip ambazo zinaanza kwa tabia ya mwanangu, tabia ya mwanangu. Nasema, Sharobaro ana mtoto. Kwa sababu
Na mimi nilikuwa najua tabia ya mwanangu, nilijua ni mtoto wa Sharo. Ndicho kitu sasa Sasa nikaja nikakuta kuna scene fulani clip ambayo walikuwa wamecheza, haka kanamfuata nyuma.
Sharobaro alijitetea sana.
Ambao wewe unanifuata unaenda wapi? Ambao wewe upendi kubaka. Sasa nikasema huyu mtoto namna gani? Ndio hapo sasa mzozo ambao mimi ulinifanya nianze kufuatilia kwamba hapa kuna siri gani ambayo ipo.
Asante.
Hivyo.
Bwana, mimi nataka niongee na Dorcas. Hizi aweze kuongea pia na mashabiki wa Asili Yetu TV, lakini wapenzi na wapendwa wa Heka Heka. Dorcas, wajue Dorcas ni nani? Tunataka tujitambulishe kwa ufupi ni nani na kipi ambacho anakifanya kwenye upande wa burudani. Sababu Heka Heka tuko zaidi kwenye upande wa burudani. Hebu waambie.
Mike, kwako sasa.
Ndiyo. Mimi hapa ni mwigizaji, ni msanii kutoka Swambe Talent. Ndiyo.
Okay. Umeanza lini kazi ya kuigiza? Kwa sababu umesema mdogo.
Sio muda sana. Ndiyo, sio muda sana.
Nani amegundua kipaji chako?
Be.
Aliyegundua kipaji chako nani? Sasa au ulijuaje una kipaji cha kuigiza?
Mimi hapa nilienda kwa Swambe Talent, na maana kwa Sharobaro wa Njombe. Nilivyoenda nikaongea, nikamwomba, na yeye akaenda kwa wazazi wangu akaniomba, akasema huyu ana kipaji. Ana kipaji cha kuigiza. Ndiyo.
Labda pengine mtazamaji wa Asili Yetu TV anatamani kufahamu, labda unasoma, na kama unasoma unajigawaje muda wa kwenda kuigiza na muda wa kwenda shuleni?
Ndiyo. Mi sisomi.
Okay.
Ndiyo.
Umemaliza darasa la 7.
Ndiyo.
Vipi kuendelea na shule mbele, mambo yamekuwa hayajawa matokeo mazuri?
Ndiyo.
Okay.
Ndiyo.
Kwa hiyo umemaliza mwaka gani darasa la 7?
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi uko Swambe Talent.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mpaka sasa hivi kazi ngapi ambazo mmefanya mkiwa chini ya Swambe Talent?
Kuna Tabia ya Mwanangu na kuna clip nyingi nyingi tu.
Lakini pia tunatamani kufahamu aina ya uigizaji unaigiza kama vile Comedy, unaigiza kama vile drama au wewe unafanya fanyaje?
Mimi kama tabia ya mwanangu ni yani
Ile kama serious drama kidogo.
Ndiyo.
Uli kama mtoto mkorofi mkorofi mtukutu.
Ndiyo.
Ilikuwaje? Kipi kilikushawishi? Hujaogopa kuonekana mtukutu? Waanze kukukimbia mtaani. Vipi bwana Dorcas ameshakuwa huku tena?
Hapana, sijaogopa.
Na ile nafasi uliipenda au kiongozi wako wa kundi alikupa akwambia we igiza hivi?
Hapana, niliipenda. Ndiyo.
Tunakuja kwenye clip. Kuna clip moja ambayo Uncle Jimmy nimeiona na niliipenda. Ambayo niliipenda ni mara baada ya kuona kuna ka clip ambacho kadogo kwenye akaunti yao ya Swambe Talent. Kale mimi japo wengi hawajakafuatilia, na kama hawajakafuatilia basi mimi naomba wakafuatilie. Aliigiza kama presenter pale mwanzo kabisa.
Pale ndo aliua sasa. Pale ndo aliua sasa presenter huyu. Na moja ya vitu ambavyo mimi ilinifanya nifuatilie ni kile ambacho alikuwa amekifanya pale Kama presenter.
kama presenter. Pale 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 sasa
Mimi mara ya kwanza naipata ile link nikasema, huyu Swambe Talent wanatokea wapi? Kama nianze kutafuta, halafu ni mzazi yupi ambaye ameanza kumpresent mtoto wake bado akiwa mdogo, anamfundisha majukumu. Kumbe bwana ni Dorcas.
Bwana.
Lakini kuna kauli ambayo alitoa pale kwamba wabakaji mmoja akakamatwa na polisi na wa pili anaenda kushenyetwa na jini.
Kuchenyetwa. Hivi kuchenyetwa ina maana gani?
Dorcas, hili neno lilitoa wapi bwana?
Nani yenyewe ndio ilibidi niseme hivyo.
Okay. Watu wengi wanafuatilia kazi zako unazozifanya. Sasa mapokeo watu wanakuchukuliaje mtaani kwako, hasa wale wanaona kazi ambayo unaifanya?
Mapokeo ni mazuri tu.
Ni mazuri.
Ni mazuri tu, ndio.
Wanaokucheka?
Wanaonicheka.
Hawapo.
Hamna.
Okay. Na mapokeo sasa kwa wazazi, kwa sababu umesema kwamba kiongozi wako ulivyomuomba alichukua nafasi ya kwenda kuongea na wazazi, then wazazi wakakupa nafasi ya wewe kushiriki kwenye hicho. Baada ya kwanza sasa kuona kazi ambazo unazifanya, wanakupa support gani?
Kusema kweli wazazi wangu wananipa support. Ndio.
Ya kutosha?
Ndio.
Na matazamio yako sasa, tunatamani kufika wapi?
Nitamani nifike sehemu fulani hivi.
Kule juu kwa Ankozala.
Kwa Ankozala. Na
Alafu nikwambia Anko, unajua Njombe
Hivi Angonzala kama alikuwa rafiki na Shalo. Sasa Shalo atatuambia.
Ankozala alitokea kwa Shalo.
Kwa Shalo, alafu na Dorcas kwa Shalo.
Kwa Shalo.
Hivi
Kuna mfumo hapa ambao tunataka tujue na tutamtafuta nafikiri kwa muda wake Sharobaro wa Njombe ili atuambie huwa anapataje nafasi ya kuibua baadhi ya vipaji ambavyo vinakuwa ni Vinaendana.
alafu vinaendana.
Alafu ni hivi na Ankozala Mkinga?
Ankonzala hatujajua, mara sio ni Mkinga sio ni Mhehe yule, hatujajua. Wewe ni Mkinga eh?
Ndiyo.
Mkinga.
Shughuli imeanza sasa.
Shughuli imeanza. Na Wakinga, of course, Wakinga wafupi wafupi ni wengi.
Ni wengi.
Kulingana umeshawaishi kule Ukingani kabisa?
Makete. Ndiyo.
Unaweza kupanda milima ya Makete?
Naweza.
Wamepanda.
Dorcas, unaweza?
Ndiyo.
Kwa hiyo tukija hapa kwenye upande wa sanaa yako, mwigizaji gani mkubwa ambaye yuko kule Dar es Salaam tunapaita, unatamani wewe kufanya naye kazi sasa?
Wa kiume wa kike?
Wote.
Yoyote.
Wewe ambaye unapenda, unaona yule ukifanya naye kazi kulingana na aina ya kazi anazozifanya basi mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Mimi napenda nifanye kazi na Baba Karobo.
Baba?
Karobo.
Baba Karobo.
Ndiyo.
Yule ndo unamuelewa.
Ndiyo.
Tausi hujafikiria, Angonzala hujamfikiria.
Anataka utofauti.
Labda kidogo Tausi.
Anataka utofauti.
Tausi.
Jamani, Tausi, popote unapomsikiliza Dorcas, kuna pacha yako yuko huku Njombe. Lakini mimi nafikia na yani level ambayo alionayo akikaza mjini anaenda.
Anaenda mjini.
Anaenda. Moja ya kitu ambacho kitaweza kumbeba jinsi tu kalivyo kwa muonekano wake, kwa sababu sini za kitoto ana uwezo wa kucheza, anaweza kucheza.
Lakini pia muonekano wake, muonekano anacheza vizuri. Ndio maana hata ukiangalia kwenye eneo ambalo alipewa kwenye hii picha ya tabia ya mwanangu, alikava vizuri kulingana na kwamba muonekano na nini, afu na utukutu alikava vizuri.
Alikava vizuri, yeah.
Lakini kuna kipande kingine alikuja kucheza kama mke wa Sharobaro, kama uliona.
Ndo picha sasa linaanza hapo.
Yani amefika amemkuta Sharobaro yuko na mwanamke mwingine. Alafu yule mwanamke anampa 200 Dorcas. Ukanunue pipi.
Watu waoneze.
Sasa wakati kumbe ni noma limeshaamka hapo.
Ni noma limeshaamka, afu anafikiria yeye ni mtoto.
Akajua mtoto.
Hii sini kwako ilikuwaje? Yani ilikupa ugumu gani?
Kama vile yule dada alikudharau fulani hivi.
Alinidharau.
Kwa sababu wewe umeenda huko serious una hasira, alafu mtu anakupa 200. Eti kanunue pipi, ngoja sisi tunaongea.
Ni hatari sana. Turudi kwako Dorcas sasa. Tumeshaanza sanaa. Sawa, eh? Kuna changamoto gani ambazo tayari umeshaziona na namna gani unatamani kupambana nazo ili kuziepuka? Yaani changamoto ambayo unaona kabisa kwenye sanaa hii nisipokaa makini inaweza ikanipoteza kabisa kwenye game.
Changamoto sijaziona.
Bado.
Bado zinakuja. Bado zinakuja. Usiseme hujaziona kwa sababu ndo tunaanza, lakini na imani zinakuja. Asili Yetu TV lazima ujue namna ya kuzipokea na kupambana nazo. Si umenielewa? Hivi kwa mfano mimi nataka nikuulize swali la kizushi. Tunakuweka hapa Tausi, tunakuweka Dorcas. Nadhani balaa la Tausi unalijua. Tunaweza kweli tunaweza tukatembea naye au tunaweza tukamfunika kabisa?
Tutatembea naye.
Mbona hatujiamini?
Tutatembea naye.
Tunatembea naye.
Ndio.
Na akikaa vibaya
Tutamfunika.
Bwana, hiyo ndio raha ya kusini. Hasa tunazungumzia Njombe.
Lakini Njombe bana pacho paitwe Njombe kwa sababu tumeona vitu vingi na katika vitu ambavyo kama jana nilikuwa naangalia kitu kimoja nikasema kuna watu wanaenda kukutwa na kitu kizito. Nimeangalia kuna cover moja ambaye imeanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri kwanza ni leo mzee wa kazi, mwimbaji mkubwa wa Njombe, Mogali.
Mzee wa kazi nani huyo?
Leo
Mogali anakiwasha Ramadhani.
ana show
Wapi?
Lupembe barazani.
Okay, nimechanganya nikajua Ramadhani.
Nikasema
Ana show hivi, tungekuwa na nauli tungemfuata ise.
yule tukiwa
Tungemfuata huko tukaone mashabiki wana inakuaje? Maana nimeona bango kubwa.
nimeona bango. Halafu sasa mbaya zaidi sijaona pale msanii yote ambaye anaenda kusupport.
Atwende na wasanii wengine.
Yuko peke yake. Sasa nikasema hili balaa la Mogali, alafu aenda peke yake itakueje?
Huko anaenda kuliamsha dude. Anaenda kuliamsha dude leo. Huko watu wa wapi? Barazani, Barazani Lupembe kwa bwana Beni Malavu.
Barazani pale.
Na nafikiri hii show hii.
Na Beni hawezi kukosa pale.
Na nafikiri hii show iko kwenye mikono ya Beni Malavu.
Na mimi nadhani.
Nadhani kama kwanza moja ya vitu ambavyo naweza nikampongeza Mogali ni vile cover alivyoiandaa kwa viwango vya juu. Cover imeenda shule.
Ase.
Cover imeenda shule.
Nilitamani tungempata Beni Malavu kwenye simu atuambie ilikuwaje akamchagua Mogali kuwa moja kati ya waburudishaji wa siku ya leo.
Yule ni msanii mkubwa, tukizingatia ni msanii mkubwa.
Sawa. Nimesema hivyo kwa sababu moja, nimeona Dorcas kuna challenge alikuwa anazifanya na Sharo za uimbaji. Inaonyesha Dorcas pia mbali na uigizaji lakini pia ana kipaji cha kuimba. Lakini sasa nilikuwa natamani kujua mbali na zile challenge, unajua ukifanya challenge unakuwa unaimba lakini sauti yako ile halisi hatuipati.
Hatuipati.
Sasa nikawa natamani kujua ana sauti ya kuimba pia.
Hicho ambacho ndio maana nimezunguka kote kwa Mwogali.
Ah, kumbe ulikuwa unatafuta kwa kuingilia wapi uingilie. Dorcas bana, swali la mzee wa tatu kwamba tunaimba au
Tunaimba, maana nimeona baadhi ya challenge ukifanya na Sharobaro wa Njombe.
Na kama tunafanya tu challenge, jiseme mimi jamani, mimi nafanyaga tu challenge.
Mimi nafanya.
Lakini kama tunaimba tuambie kama tunaimba, twende studio.
Lakini nikirudi kwenye sauti ambayo alifanyia presentation pale ambazo alipresent, kuimba inaonekana anaimba.
Anaimba. Ah, yeye anasemaje kwanza, si yuko hapa?
Ni challenge tu.
Ameruka kamba hiyo.
Au unashinda kuimba? Wimbo gani ambao kidogo mzuri ambao labda hata kama ni wa msanii mkubwa kina nani sijui kina nani ambao unaweza kuimba vizuri? Mimi nataka utuimbie kidogo.
Yami.
Yami. Yami wimbo gani? Tiririka.
Tiririka.
Hebu twende na hiyo Yami Tiririka. Tuisikie kidogo, kipande kidogo tu.
Sijaukariri vizuri.
We bana wewe, bana wewe. Achana na Dorcas bwana. Mwache Dorcas. Mimi kitu ambacho naweza bado nazidi kumwambia asimame imara. Tunaondoka.
Kwenda tunaenda.
Ne, tunaondoka. Mbona Ngonzala ilikuwa masiala masiala? Mara ya mwisho mimi nilikutana na Ngonzala mkumbi wa Turbo, alikuwa na Sniga na nilipata nafasi ya kuwapiga picha, zile picha ninazo.
Okay.
Director Sniga aliniambia kwamba bwana, nataka nianze kummanage Ngonzala we MC. Sijakaa hapa pale huku na huku, Sniga sio alizubaa wapi, namkuta Ngonzala yuko da. Na sasa hivi tunapozungumzia Ngonzala ni namba nyingine.
Namba nyingine kidogo.
Ni namba nyingine. Kwa hiyo
Na amesahau hata kuvaa zile nguo zake za kitoto kitoto alikuwa anavaa akiwa huku.
na zile nguo kuna kakoti, kuna kakoti fulani na kabegi fulani hivi alikuwa anakapiga Angonzala kale, nafikiri sasa hivi kale kalishapitwa na wakati.
Sasa hivi ameanza kuvaa mashati makubwa.
Kwa hiyo mimi nafikiri Dorcas anatoka, tunatoka.
Oh yeah.
Sharo ajiandae kumpoteza.
Tena. Sasa mimi ninachokisema kwa sababu sasa hivi yuko chini ya Swambe Talent, ina maana tafsiri yake ni kwamba Sharobaro wa Njombe akaze kukuza hichi kipaji ili watakapokuja wale wawekezaji wakubwa kwa ajili ya kumchukua, kwa sababu ni kama vile biashara sasa. Na huyu pia amewekeza kama aina fulani ya maisha pale kwa Sharobaro wa Njombe. Kwa hiyo lazima aonyeshe heshima. Mimi natamani anavyoondoka pale Sharobaro wa Njombe kwanza apate nafasi ya kujivunia, lakini pia nauli na
Waondoke wote, waondoke wote. Kwa hiyo wewe saizi ukitaka kumchukua kingamuzi,
Sharobaro wa Njombe anabaki kama daraja hapa Njombe.
hapana, wanaibuka wengine.
Akishaondoka hapa sanaa zitapoa. Wewe ungemjua lini Dorcas?
Mimi kama ndo mimi, yani wanakuja kumchukua Dorcas, tunaondoka wote.
Sasa wewe
Haiwezekani, haiwezekani aenda kale Mbata peke yake eti Dorcas. Inawezekana hii?
yani kuna kitu kimoja.
Kwa mfano sasa hivi Dorcas, kuna mtu anakuja akwambia bwana, sisi tumekuelewa, tunataka tuondoke na wewe, tunaenda Dar es Salaam, kuna nyumba tumekupangia. Sharobaro tunamwachaje?
Tunamwacha.
Inabidi twende wote.
Wende wote.
Yani huyu ni kama mchezaji, Sharobaro ni kama timu.
Hakuna.
Anapocheza hapa kiwango kikikua, ina maana unapokuja mwekezaji anakuja kumchukua anampeleka kwenye timu nyingine kubwa, lakini heshima inabaki kwa nani?
Okay. Kwa Sharobaro. Kwa hiyo ombi lako Sharobaro abaki njoo.
Abaki ili tupate tena kina Dorcas wengine. Sasa tumeshapata nani?
Mimi ombi langu Angonzala.
Ankozala. Ameondoka Ankozala sasa hivi tayari ni namba nyingine tofauti. Tumekuja tunaye sasa hivi Dorcas. Na Dorcas kwa jinsi ninavyomuona huyu hatuna muda naye mrefu hapa.
Hatuna muda.
Mwaka huu kisha ni bahati.
Na mimi kama nakutabiria neno la kinabii. Nakutabiria neno la kinabii, kumekucha, kumechangamka.
Kumechangamka, kuna nabii
Nakupa miezi 6. Yani ndani ya miezi 6 Dorcas hayuko Njombe.
Kwa Sharobaro aanze kujiandaa kumtafuta Dorcas mwingine.
Umeelewa? Nimemwandaa Sharobaro kisaikolojia. Ndani ya miezi 6
Haipo Njombe.
haipo Njombe. Anaenda anamfuata Ngonzala huko alipo.
Kwa hiyo Sharobaro ni kama vile kibao cha kanisa. Kinaelekeza tu kanisani pale, yeye aendi.
Wewe umesema ni daraja. Lakini pia nacho ni kipaji.
Ndio maana nimekwambia mimi sitaki aondoke Sharobaro. Akishaondoka hapa kuna vitu tutafeli.
Maisha tunategemeana.
Tukitoka wote nani atabaki huku?
Tumpongeze Sharo. Tumpongeze Sharo, na siku zote watu ambao unawaandaa ndo huwa wanaenda.
Umeona?
Lakini jamani, mkienda Dar es Salaam msisahau, hata mkipata kagari kabovu kabovu kakusukuma, mnamletea pale.
Mumkumbuke Sharobaro.
Uzuri wa pale saluni kwake kuna kamlima fulani, kwa hata kama ni kabovu Sehemu, kwa sababu gari ya Sharobaro bana haihitaji kuwa na mambo mengi. Hata kama ni gari kakusukuma Sharo anaishi nayo. Tunamjua.
Bwana, mimi niwashukuru tu wana heka heka kwa siku ya leo, nafikiri tulikuwa na Dorcas.
Lakini pia tuwakumbushe wakafuatilie kazi za Dorcas, kwa sababu watu wengi wanaweza kawa wanajua tumezungumza Dorcas, hawajui kazi zake zinapatikanaje. Dorcas, tukupe nafasi hii sasa hivi, sema na wanao kwamba jamani, hawa waliokuwa walikuwa wananichokonoa jamani, kazi zangu zinapatikana huku, maana wasije wakasema sisi tumekupa maua ya uongo.
Okay. Hebu tuambie. Waambie. Tunapatikana huku. Labda hawajakuona. Hebu waambie.
Tunyoshe sauti wajue kwamba tunaenda wapi.
Wapi wakifika pale wanaipata kazi ya Dorcas.
TikTok, Instagram, Facebook, YouTube.
Kote.
Ndiyo. Ndiyo.
Huko kote wanaandika tu Dorcas.
Ndiyo.
Hamna neno lingine limeongezwa pale mbele wala nini.
Hapana, ni Dorcas.
Dorcas.
Kwa nini sasa hatujaweka Sanga jamani? Sanga mbona tunakimbia?
Niona tu niweke Dorcas.
Dorcas.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ukifika kule Dar es Salaam utaacha kuvaa nguo hizi ndogo uanze kuvaa magauni marefu. Maana Ankozala
Anatafuta na yebo za kuvaa.
Ndiyo.
Ankozala yeye anapiga sasa hivi mashati makubwa.
Na zile yebo zake za njano zile, afu yeye Simba. Bwana, kina Sanga kwanza wamebarikiwa. Lakini pia MC Sanga Shakira, kuna ndugu yako yuko huku, Dorcas yuko hapa Sanga, huyo hapo ni comedian.
Okay.
Wakina Sanga wamebarikiwa kuanzia pesa.
Wako vizuri. Alafu na nani naye Bichara naye si Sanga yule.
Bichala naye tumeisha. Tumeisha.
Bichara Sanga.
Wakina Sanga ni Wakinga. Tunapozungumzia kina Sanga, cha kwanza wamebarikiwa pesa, ni waimbaji wa nyimbo za Injili wakubwa.
Najua kuna moja hutataja, nitataja mimi. Sema maliza.
Wakina MC, wakina Sanga ma MC ni wengi. Yaani sekta zote wao kwenye biashara ndio usiseme. Ukienda Kariakoo akina Sanga,
Na kubwa zaidi wamebarikiwa zaidi ubaili.
Ubaili.
Naona hapo Ligoma.
Mimi bana sina la ziada.
Asante.
Tulikuwa na Dorcas ambaye tumepiga naye story kwenye kipindi chetu cha Heka Heka.
Dorcas. Nafikiri amekwambia tu kwamba anapatikana kuanzia YouTube, lakini pia Instagram, Facebook, unampata kwa jina la Dorcas. Lakini ukifika pale YouTube kuna channel yao ambayo inaitwa Swambe Talent.
Swambe Talent.
Ukiingia pale bana utamuona Dorcas.
Inawezekana kwenye kuandika kwenye mitandao mingine Dorcas watu wakachanganya kulingana na alivyoandika, wanakuwa wako wengi.
Maana kina Dorcas wanakuwa wengi. Kwa hiyo andika Swambe Talent ili umpate kiurahisi. Andika tu Swambe Talent pale YouTube, alafu utakuwa unampata zaidi kiurahisi. Na pale nafikiri watakuwa wanafanya collaboration kutoka kwenye Swambe Talent kwenye account yake ya Instagram.
Ya Instagram.
Kwa hiyo ina maana ukiingia pale utakuwa unaangalia waliofanywa collab pale chini.
Ni kina nani?
Alafu utaona Dorcas, una click pale, inakupeleka moja kwa moja kwa Dorcas.
Moja kwa moja, lakini yeye amesema ni mtoto.
Yes.
Tuzingatie hilo.
Amesema ila mtoto alikuwa anamwambia Sharobaro wa Njombe, wewe upendi kubaka?
Ni mtoto.
Sharobaro wa Njombe mbio zinamuokoa.
Ni kazi, mbio zinamuokoa, ni majukumu. Sisi bwana, mimi kama mimi sina la ziada kiukweli.
Huna la ziada. Bwana, mimi sharapu kwa wadau wote wa Heka Heka, lakini pia nisiache tu kuwakumbusha kwamba tarehe zinazidi kusogea na hivi karibuni tutawaletea mchakato mzima. Nafikiri kuanzia wiki ijayo tutawaletea mchakato mzima na namna ya kujiunga na familia ya Asili Yetu TV kuelekea msimu wa pili wa usiku wa Asili Yetu TV, ambapo tutakwenda kusherehekea. Msimu wa mwaka jana tulifanya vizuri vema na watu walienjoy, lakini mwaka huu pamekuja na mapinduzi makubwa ikiwa tunaboresha baadhi ya maeneo, lakini wajiandae tu kupata comedy za kufa mtu. Tuna kwamba tutakuwa na stand up comedy pia, watakuwa wanatupa pale burudani kwenye usiku huo. Ni tarehe mosi ya mwezi wa 11 2025. Sio mbali, siku zinazidi kusogea, lakini shara bila kusahau Asili Yetu TV, endelea kuitembelea katika channel yetu pendwa pale, una subscribe, una like, afu una share, tunakuwa tuko pamoja. Naitwa Mzee wa Tatu, nilikuwa naye Uncle G, tulikuwa naye pia Dorcas kutoka Swambe Talent. Tunasema asante sana.